Na mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne ulianza leo huku watahiniwa 965,000 wakiwa wamesajiliwa kwa mtihani huo. Mtihani huo utafanywa katika vituo 10,755. Leo watahiniwa walifanya mtihani ya simulizi ya Kifaransa, Kijerumani, Kiarabu, lugha ya ishara, muziki na somo la Home Science. Upekuzi wetu hapa KBC Channel 1 katika shule kadhaa ulidhihirisha maandalizi kabambe ya wanafunzi huku walimu wakuu wakihakikisha mianya yote imezibwa kuzuia udanganyifu. Joseph Wakhungu na taarifa kamili.
Mtahiniwa huyu yuko tayari kwa mtihani wa simulizi ya Kifaransa katika shule ya upili ya Jamhuri jijini Nairobi. Ni miongoni mwa watahiniwa 13 wa somo hilo katika shule hii walioanza mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne leo. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Duncan Juma, wanafunzi wengine wanne walifanya mtihani wa simulizi ya Kiarabu leo.
And Arabic is done. We had 4 candidates for Arabic, they are already done. And we have 13 students for French, and they will be through by around 1. And we want to believe they will do well.
Aidha, Baraza la Kitaifa la Mtihani lilithibitisha kuwa Kijerumani, lugha ya ishara, muziki na somo la sayansi zitafanywa katika wiki hii ya kwanza ya mtihani wa KCSE. Shule ya upili ya Jamhuri ina zaidi ya watahiniwa 200 na kulingana na Juma, watahiniwa hao wametayarishwa vya kutosha kuhakikisha matokeo ya kuigwa.
This year we have a candidature of 267, up from 230 last year. And our projection this year is a mean of 8.0 plus.
Katika kaunti ya Kisii, wataalam katika nyanja mbalimbali katika kaunti hiyo wameibua wasiwasi kuhusu usimamizi wa mtihani huo. Wanadai kuwa hali duni ya daraja la Nyamache katika eneo bunge la Bobasi huenda ikachelewesha usafirishwaji wa vifaa vya mtihani.
We understand that the government, through the Kenya Rural Roads Authority, has set aside more than 20 million for the bridge construction. As at now, this has yet to start.
Tunataka kuona engineer amekuja kwa site so that our children, as they do the exams for the next 3 weeks, wanafunzi wetu wapate amani ya kufanya mtihani.
Wakati mtihani unapoanza, tunataka mkataba katika Wizara ya Elimu na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba wanaajiri maafisa wa afya wa kutosha.
Joseph Wakhungu, Darubini.